Mwenye kata, diwani wa kata husika, leo yeye kakaa kimya, lakini tukiwa huku ni msumbufu kweli. Tukiwa kwenye vikao ni msumbufu na shule ya Rumuli. Leo nashangaa yuko kimya. Mstahiki, maelezo mengi yametolewa na afisa elimu. Wazazi wenyewe ni mashahidi tulivyoanza hii shule. Ndio maana nikaanza kwa kushukuru wewe kwa kuruhusu pesa, maana bila wewe kuruhusu hapa tungekuwa kwenye hali ngumu. Wazazi wao ni shahidi, hata barabara yenyewe ilikuwa ya lami, kama mnakumbuka, tulikuwa tunapita kwenye vumbi. Kwa hiyo mnaona serikali bado inaendelea kufanya jitihada, lakini muangalie jengo lenyewe hapa na hapa na bajeti inayokuja. Tuvumiliane kama mwalimu mkuu alivyosema kwamba hatua tunapiga hatua moja baada ya nyingine, lakini la msingi ambalo mimi nafurahia hapa ni taaluma. Yaani taaluma, watoto wako vizuri mno. Tukiacha hii masuala ya majengo na kukaa, elimu sio majengo. Au unaweza kukaa kwenye miti lakini watoto wako wakawa vizuri kichwani. Niwaombe wazazi tuendelee kushirikiana na walimu, tutimize lililoko mbele yetu. Walimu, watoto wetu wapate elimu nzuri. Mstahiki wewe, mimi sina shaka, kila nikikushauri kuhusu Rumuli unatuwezesha haraka sana. Na hapa nadhani nasikia ulikuwa umeshaonong'onezea, ingawa nimechelewa, kwamba juzi tu kuchelewa ukasema milioni sijui 40 na ngapi, peleka haraka sana. Tunakushukuru Mstahiki Meya kwa kutusikiliza sisi washauri wako kwamba tuendelee kuboresha. Tunachohitaji kwa wazazi ni ushirikiano. Walimu wetu wanafanya kazi nzuri sana, wakati mwingine kwenye mazingira magumu, lakini sasa mmeona matunda ya ule mkutano. Niwashukuru sana wazazi. Ni mambo matatu Mstahiki Meya. Moja ni wazazi, pili ni walimu, tatu ni serikali. Lakini mimi niwashukuru wazazi wa English Medium, kwa kweli mmetoa msaada mkubwa kwa mkuu wetu wa shule kwa kiasi kikubwa. Mimi niwashukuru sana sana sana. Kwa hiyo tunahitaji msaada wenu katika kuendesha shule hii, na mmeona kitaaluma, mwende mkalinganishe, umuite mtoto wako na mtoto atakayetoka boarding nyingine au shule nyingine, umlinganishe na Rumuli. Kwa kweli kitaaluma tuwapigie makofi, watoto wako vizuri sana. Na mmeona kodi zetu zilivyo za wastani ambazo kila mmoja anaweza kumudu. Ukitaka kuona we mlinganishe, we chukua watoto tu wa kwako na shule nyingine uwaweke pale. Mstahiki Meya nakushukuru, lakini nikushukuru Mstahiki Meya. Wakati tunakutana wazazi hapa, mliona na Mheshimiwa diwani wa kata husika, mliona mazingira tuliyokuwa nayo, lakini sasa hivi mmeona mstahiki na Mheshimiwa diwani wamepambana kwa kweli. Mmeona kwamba mabadiliko yapo na mengine yanaendelea kuja. Ukija kukutana hapa mtakutana mabadiliko makubwa.
Tunatakiwa tujipongeze hata mahali tulipofikia. Wale waliokuwepo wanakumbuka tumeanzia wapi. Jengo hili lilikuwa chakavu kweli kweli, lilikuwa chakavu na lilikuwa hili chakavu kweli kweli. Tukasema serikali ina pesa, imeshajipanga, itakarabati. Watu wanasema ziko wapi hizi fedha? Haziko kwenye mifuko ya watu, ziko kwenye mifumo ya serikali. Jengo hili lilikuwa linavuja, diwani wenu yuko hapa, mpambanaji kweli kweli, meya yuko hapa, mambo mazuri anayaruhusu kwa urahisi kabisa, hatuna kikwazo. Mimi nimekaa na hawa wanasiasa hawa leo mwaka wa tatu sasa, kwa mambo mema, yani wanayapeleka haraka tu, hamna vikwazo. Ukuta mtu mwenye vikwazo, maanake vitu vyote hivi visingekuwepo. Mwenyekiti wetu wa kamati ya elimu, afya na uchumi ni watu ambao wana nia njema kabisa. Jengo hili sasa mnaweza mkaliona kwa macho yetu linang'aa kiasi gani. Ni fedha ya serikali hiyo. Madarasa haya hayakuwepo, yote haya hayakuwepo. Sasa hivi na mvua zimenyesha, unaweza ukaona rangi kama huku chini kama ina nani kidogo, lakini yamejengwa vizuri yakang'aa vizuri, watoto wetu wakaanza kutumia. Vyoo hivyo havikuwepo.
Vimejengwa. Hivyo vyote hivyo mnavyoviona hivyo vimejengwa, havikuwepo hivi vyoo hivi. Haya na matenki ya maji hayo nayo yamepatikana kwa fedha ya serikali, lakini pia na kwa watu wengine wenye mapenzi mema. Kwa hiyo tunatembea, shule haijasimama. Hata wanasema hata Ulaya haikujengwa siku moja, hata Dubai haikujengwa siku moja. Mwisho wa siku shule hii itakuwa njema kabisa. Kila mmoja awe na nia njema kuhusu shule hii. Shule hii bado ni changa, bado ni changa. Naona bado kuna mifumo miwili, si ndio? Tuwezi fikia. Mambo yanakwenda. Madarasa haya pamoja na watu tunasema ni machache, lakini hayakuwepo, yameongezwa na yataendelea kuongezwa.
Siku zote huwezi kuanza, hauwezi kuzaliwa mtoto anakimbia. Na shule hii tumeshasema si ya binafsi. Binafsi na serikali ni vitu viwili tofauti. Kwa sisi tumeanza shule hii kuwasaidia wazazi ambao wanaweza kuleta watoto wao wakasoma na sawa. Mtaala ni sawa sana mtaala wa nini huyu anaotumia. Kwa maana hiyo nimeshasema kwamba tofauti tulionayo sawa kati ya shule za private na shule hii ya kwetu. Lazima twende taratibu kwa sababu ni shule yetu ya nini, ya serikali. Kwa mengine haya yote, ukarabati, maji, madarasa, nini, kila kitu, niwaahidi kwamba baada ya kupita kwamba kuona wazazi mko serious, tunaenda kufanya nini, kazi na vikao tutafanyika ili tuweze kupata fedha tuweze kusonga mbele. Tunatamani tuwe na watoto zaidi ya 1000. Lakini mnajua kwamba katika phase out kuna wale ambao wapo wanabidi wa phase out, si ndio? Wakisha maliza kila mwaka lazima wanamaliza na madarasa na fedha za halmashauri ambazo zimefikia mpaka sasa hivi hapa. Kwa maana hiyo nilikuwa najaribu kupiga hesabu shilingi 500,000 kwa mwaka. Shilingi 500,000 kwa mwaka ni sawa na 41,666 kwa mwaka. Sawa, ambao kwa mwezi ni shilingi 41,666, lakini ziko siku 23 hadi 22, 23, 24 kwa mwezi ambao mtoto anakuja wapi? Shuleni. Kwa siku hizo, kwa siku ni shilingi 1,800. Kwa siku 1,800 inabidi tupate hela za kumlipa mwalimu, tupate chakula, tupate uji kwa shilingi 1,000 ngapi? Na uendeshaji wote mnaojua. Kwa hiyo hiyo nimepiga hiyo hesabu ya kawaida. Lakini bado kwa wale waliolipa 400,000 ni sawasawa kwa mwaka, kwa siku ni sawasawa na shilingi 1,449. Kwa maana 1,449 inabidi mtoto apate uji, apate chakula, apate yani huduma zote ambazo anazipata hapa. Kwa hiyo bado huduma yetu bado iko chini kidogo. Kwa hiyo nilikuwa nataka kujaribu kwamba fedha bado tuko chini, tutaenda taratibu, lakini kwa sababu tumeanza, na mimi kitendo cha kuita wazazi nimepata nguvu nyingi sana. Nimepata nguvu zenu ambao naenda kwenye kikao. Vikao vyote naenda kuhudhuria mimi, nahudhuria mimi vikao vyote. Kwa maana hiyo nimepata nguvu kwamba wazazi wapo na wanahitaji shule hiyo. Sawa sawa. Kwa hiyo tunaenda kuomba fedha kwa ajili na kukopa pia ili tuweze kuongeza majengo yaweze kufanya nini? Kuongezeka na kukamilika. Wewe ni mwalimu mkuu, unaweka sanduku la maoni pale. Sawa? Kuanzia kesho nenda katengeneza sanduku la maoni. Mzazi kama una maoni yoyote, ushauri wowote, na sanduku la maoni afisa elimu utakuwa unalifungua wewe mwenyewe. Wekeni kwenye sanduku la maoni, mambo yako yatafanya nini? Yatafanyiwa kazi. Sawa? Sisi tumeelewana? Wekeni kwenye sanduku la nini? La maoni. Mwalimu mkuu ili uweze kuweka vizuri, wekeni sanduku la nini? La maoni pale. Ili sasa kama ule unakuja kwako unasalimia mtoto lakini na maoni yako unayaweka wapi? Afisa elimu atabaki na nini? Mafunguo. Hii kwa ajili ya kuboresha nini?
Wasalimu kwa mfumo huo, ikiwa ina maana kama mlivyosikia maelezo yaliyopita kwa walio wengi, ni kwamba hela zinafanyaje? Zinamiminika hapa. Yote hayo yanafanyika kwa ajili ya nani? Mama Samia. Kwa hiyo ndio maana tunasema Mama Samia oye.